Unaweza ukajua kwamba huyu mtu ni kipanga au kilaza kwa kumwangalia usoni. Wewe sasa hivi mazingira yako ni haya. Mungu amekujalia kitu kikubwa sana. Kwa hiyo makosa yote unayoyafanya usifikiri kwamba hayo makosa yatakuacha salama. Zingatieni mambo yafuatayo. La kwanza, maarifa. Jambo la pili, Na jambo la tatu,
Nidhamu. Watu.
Nilivyoalikwa leo mimi nilifurahi sana kwa sababu mimi pia ni youth coach. Na deal na vijana. Nasaidia vijana kujitambua. Hata kama wewe ni mdogo kiasi gani, Mungu amekujalia kitu kikubwa sana. Na ndio maana nikakwambia mwambie asikuchukulie nini? Kwa sababu mtu hawezi kujua thamani yako kwa kuangalia nini? Usoni. Unaweza ukajua kwamba huyu mtu ni kipanga au kilaza kwa kumwangalia usoni? Huwezi. Mtu akinyamaza tu huwezi kujua. Si ndio eh? Ukianza kuropoka ropoka ndo wanajua kumbe huyu ni kilaza eh? Anavyoongea yani haviconnect, si ndio eh? Ya, lakini mtu hawezi kukujua kwamba wewe ni kipanga kwa kukuangalia tu usoni. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba kila mmoja ni kipanga. Mwambie jirani yako, mimi ni kipanga.
Mimi ni kipanga.
Kila mmoja kwenye nafasi yake. Albert Einstein amewahi kusema kwamba ukilazimisha samaki kupanda mti utamuona ni kilaza. Si ndio eh? Kwa sababu gani? Umemweka kwenye mazingira ambayo sio ya kwake. Sasa vijana wengi ambao wako shuleni unafeli kwa sababu unajilazimisha kusimama kwenye mazingira ambayo sio ya kwako. Wewe sasa hivi mazingira yako ni haya, kusoma, si ndio eh? Sasa wewe unapojilazimisha kuingia kwenye mazingira mengine ambayo tunayajua, si ndio eh? Si tunayajua eh? Mara umeingia kwenye mahusiano, mara umeanza kufanya vitu ambavyo havikuhusu kabisa, tayari utafeli. Tuko pamoja? Kwa hiyo mimi kwa dakika chache ambazo nimepewa, mimi nataka nikutie moyo, lakini pia nikukumbushe kwamba chochote unachokifanya wakati wewe ni kijana, fainali wapi? Kwa hiyo makosa yote unayoyafanya usifikiri kwamba hayo makosa yatakuacha salama. Utakutana nayo huko huko. Lakini nikukumbushe, jifunze kusoma vitabu ambavyo vinakujenga wewe, sio vya darasani peke yake, kwa sababu tunavyojua kwamba sasa hivi elimu yetu haitoshelezi kukufanya wewe ufanikiwe katika maisha. Tunajua hilo eh? Elimu pekee, hata hao wote ambao wako hapa mbele, sidhani kama wanatumia elimu pekee waliojifunza darasani. Kuna vitu vingine, kuna ujuzi, kuna maarifa ambayo wameyapata sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo na wewe itabidi uwe flexible. Unasoma sawa, lakini jifunze pia na vitu vingine. Lakini pia anza kujiuliza, kipaji changu ni nini? Tuna watu ambao wana vipaji wamesaidia dunia. Sasa wewe usipogundua kipaji chako, hata Mungu anakushangaa, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwekea bila hata wewe kuanza shule. Alishakuwekea. Alijua kabisa kwamba nikikupa kipaji cha kuimba, nikikupa kipaji cha kulea, nikikupa kipaji cha kushauri wengine, hata usipopata elimu, hata usipofika chuo kikuu, utaweza kufanikiwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi usisubiri kufika miaka 30 au 40. Anza kujiuliza sasa hivi, kipaji changu ni nini? Ukishakitambua, tafuta mtu akusaidie kukinoa. Na tukumbuke kipaji sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu. Umewahi kuona msanii anaimba peke yake? Sasa wengi wenu humu ndani mnajua kuimba, lakini mnaimba wapi? Bafuni. Hatujawahi kusikia hata sauti zenu. Mnachora picha nzuri alafu mnazificha. Mtu akiziona tu, sitaki uone vitu vyangu. Una maana gani? Kipaji chako kionyeshe kwa watu wengine, alafu Mungu ataamua nani akuvushe uende kwenye mipaka Mingine. Tuko pamoja? Zingatieni mambo yafuatayo. La kwanza, kama unataka kufanikiwa, wangapi wanataka kufanikiwa katika maisha? Wangapi wanataka kufeli katika maisha? Hakuna mtu ambaye anataka kitu kibaya katika maisha haya, si ndio? Sisi wote tunapenda vitu vizuri, sawa? Kwa hiyo cha kwanza, kama una sehemu ya kuandika, andika. Takupa vitu vitatu tu, vitatu tu. Hakikisha kwamba hivi vitatu ukivishika kwa nguvu zako zote, hautakuwa mtu wa Hakuna mtu ambaye anapenda mtu wa kawaida.
kawaida.
Kitu cha kwanza, maarifa. Hakikisha una maarifa sahihi. Kama unataka kuwa daktari, tafuta maarifa sahihi ya udaktari. Kama unataka kuwa mchoraji, tafuta maarifa sahihi ya uchoraji. Kama unataka kuwa rubani, tafuta maarifa sahihi ya rubani. Tuko pamoja jamani? Na kumbuka kwamba haya maarifa unaweza ukapata kwenye vitabu, unaweza ukayapata shule, unaweza ukayapata kwa watu. Na sio watu tu, watu sahihi. Kama unataka kuwa daktari, usiende kwa rubani kumuuliza mambo ya udaktari. Umeenda chaka. Tuko pamoja eh? Unataka mambo ya udaktari, maarifa ya udaktari, muulize daktari. Usiende kumuuliza mvuvi kuhusu mambo ya udaktari. Uliza mtu sahihi. Kwa hiyo cha kwanza ni maarifa. Cha pili, nidhamu. Ukishakuwa na maarifa, ili uweze kuyaendeleza hayo maarifa, watu waweze kukusikilia, watu waweze kukusaidia, watu wakusikilize, watu wakubebe na madhaifu yako, lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ya muda, nidhamu ambayo tumeizoea, tabia zako. Una tabia za namna gani? Kuna watu ambao wanakuogopa kwa sababu ya tabia zako, hawataki kukusogelea kabisa. Kuna siku moja tulikuwa nazungumza na vijana wa Sullivan, niliwahadithia story ya rafiki yangu mmoja ambaye yeye alikuwa Chabo Master. Kama jirani yako ni Chabo Master, mwambie nakuona. Yule bwana hata kama uko kule ana uwezo wa kuchabu majibu yako. Yeye anachokifanya anaziba jicho moja, nguvu ya hili jicho inahamia upande, alafu ananasa majibu yako. Humu ndani kuna watu ambao wana tabia ya wizi. Yaani ukikaa na watu, watu wanashikilia peni zao hivi, kwa sababu wanajua wakiachia tu imefanyaje, imeenda. Sasa tabia zako zitafanya watu wakukimbie. Tuko pamoja? Hakuna mtu ambaye anapenda mtu mwenye tabia mbaya. Lakini kitu cha tatu cha msingi sana, watu. Watu. Hakikisha kwamba unajenga mtandao wa watu sahihi. Ukiwa na marafiki wabovu watakupeleka kwenye njia zao. Kwa kumalizia, nitawapa story hii. Wakati najifunza kuogelea, yule instructor alikuwa anatufundisha akasema, huwezi kumaliza kozi ya kuogelea bila kujifunza namna ya kuokoa watu waliozama kwenye maji. Sasa wakati anatufundisha somo la kuokoa watu waliozama kwenye maji, akatuambia ukiona mtu hajui kuogelea akaingia kwenye maji akaanza kutapatapa, usimchukue haraka, muache kwanza anywe vikombe vyake vitatu vinne, nguvu zimuishie, alafu wewe ndio uingie kwenye. Na ukiingia kwenye maji, mikono yake iweke wapi? Nyuma, kwa sababu mtu anayezama anaokoa uhai wake, atatumia nguvu yoyote alionayo kuokoa uhai wake, hata kama ni jani atalishika akiwa anategemea litamuokoa.
Kwa hiyo wewe unapokuja kumuokoa atatumia nguvu zake zote. Sasa hiyo story ina maana gani? Huyu rafiki unayeambatana naye kama ana tabia mbaya atakupeleka kwenye njia zake bila hata wewe kujua. Utakuja kushtuka baadaye umeshazama. Tuko pamoja? Kwa hiyo jambo la kwanza tumesema nini jamani? Maarifa. Jambo la pili Na jambo la tatu Mungu awabariki sana.
Nidhamu. watu.